Na mwa hizi saa 2 tutafanya ibada, kusikiliza mafundisho na kusifu Mungu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko tunafanya vyote, bengine wanaweza iona ni vitu vya kuziaki sana. Mtu anakuachia kazi iko namulipa kumwezi, anakuuliza atapata intérêt gani kufika hapa sai, utamjibia nini? So namwambia ke utalipwa siku moja. Anakuuliza ndio siku gani? Yeko na konte wenye biko presa benye iko naona. So namwambia hivi atalipiwaka mumilele na vitu mwavi. Lakini shie kama tuko hapa, maandiko nasema mkitabu ya Petro wa kwanza 4:19, maandiko iko nasema mule ya kwamba wale wateswao kwa ajili ya Bwana na wamwekee amana roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tutaacha makazi, tunaacha vingine vyote juu ya kufanya ibada ya Kristo, wala kujisakrifie juu ya kazi ya Mungu, anasema na tuweke amana roho zetu kwake. Maana tutalipiwaka shie njuhu. Tutatawika leo hapa kudunia, lakini kesho tutarizi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukirudia mle mu kitabu ya Mezali 30 mstari wake wa 5, iko nasema na kila neno la Bwana linahakikisha ya kwamba Kristo ni ngao ya wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema Yesu ni ngao yetu, maana tunamtegemea mkila kitu. Yaani tunamtegemea kwa njia zote, haijalishi ni wakati gani. Sasa kama tunaweza acha vyote ni parce tunaamini kwanza kama Yesu ni ngao yetu na katika yeye tunawezaka tena pata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakumbuka huko kwenye nilikuwa hapa juzi, tunaingia mu ilikuwa ibada tu niseme vile. Mais tunatoka nje kuna kwa ma contradiction watu wenye walikuwa mule. Maongezeo kusimisikiaka alikuwa anaonyeshana ke Mungu Samuel maji waamini kama Mungu anakuwaka exactement. Bwana Yesu asifiwe. Watu yuko na mashaka na ile yenye walipokea. Samuel akasema Mungu akuwange hapana sababu yake. Kile Biblia tunasoma ndio yenye tujulisha Mungu. Sana tujue ilitokaka wapi. Sana narudia nasema hivi, omwe hata Waislamu juu maandiko nasema kwamba Qur'ani iliteremshwaka. Maana hiyo ilishukaka kutoka mbinguni. Kama bataabudu Allah ni parce que Mungu ndio alitumaka ile jina inajulikana na abudiwe juu aliwateremshiaka Qur'ani. Unasikia mtu? Sasa Biblia nayo iliteremkaka wapi? Unaona ile pale? Sasa ile nampatia kusema kama Mungu hakuwake na courage na nguvu zote. Lakini Mungu kama unapenda ndio kama anakuwaka muzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unapenda wewe kama Mungu anakuwaka umuzi haki. Muzi haki utaona ishara. Mungu anafanyaka ndio kwa ishara. Maana anakujulisha kwa ishara kama niko. Na ningaliki nafanya kazi hata sasa ile ni Yesu anasema maandiko. Sasa kusoma kitabu ya Matendo ya Mitume mle 12 mzuri, kwa mfalme alikuwa anaita kwa jina ya Herode. Sasa huyu mtu alipangaka vita na mitume wa Kristo. Yaani akapanga vita na watu wenye walikuwa wanatangaza Yesu. Tunatafanya nini? Akafikia nafasi anakamata Petro akamweka gerezani. Sasa sijui nini alikuwa prepare hukumu gani kwa ajili ya huyu Petro hapa. Lakini maandiko nasema ikafika usiku Petro wakaima mle gerezani na kuomba, malaika wa Bwana akashuka akafungua ile milango, bakatoka mle mgereza. Sasa wakati ilifika asubuhi, mfalme akapenda alombe wanafu bale wa balinzi raporo ya mtu mwenye waliweka jana iko wapi. Sasa akakutana alitoka na wajua alitoka mu mazingira gani. Sasa asire kapanda huyu mtu alikuwa anaitwa Herode. Kwa hasira maandiko nasema akaamuru wauawe. Bakachinjwa juu mtumishi wa Mungu aliponyoka mu mikono yake. Sasa maandiko nasema akabadilisha ile mji akaenda mji mwingine parce alikuwa na hasira na watu wa maini mji. Sasa kwenye alienda, ukisoma ile 12 Matendo ya Mitume 12 kuanzia 18 mpaka 21. Maandiko nasema siku moja Herode akaamka asubuhi akavala mavazi yake ya kifalme akaikala kukiti yake ya enzi. Sasa akatoa hotuba kama vile mfalme. Sasa wakati watu walisikia maneno yenye alisema inaingia masikio wakasema ya kwamba huyu haiko mwanadamu, ni Mungu ndio mwenye anasema mwa huyu mtu. Sasa maandiko nasema maneno yanaweza kasema ikachukiza Mungu, ilikuwa ni makufuru kwake. Sasa Mungu akaamuru pale pale kwenye alikuwa ni kama kiti yake ya ufalme, kiti cha enzi.
Binuru vikatoka vikamkula akakufa pale pale na kaoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hakuache wakuziache. Kama unapenda ujue Mungu mzuri, umuziache. Maana pale pale alifanyaka diskuru sawa vile mfalme. Watu wakasema benye anasema haiko mwanadamu, meni Mungu wa mzima. Bakanyang'anya Mungu sifa zake wakazitia mumutu. Sasa wewe tuulize alisemaka nini alitumaka wanasema huyu tena haiko ndugu Mathieu mwanaongea hapa me ni Mungu. Okay, pa vile kwa mtumishi wa Mungu haezi ongea wenye vinarudishia Mungu nini? Utukufu. Yeye ni mfalme. Kama ilikuwa ni maongezi ya kujisifu hatujue. Lakini hawezi sifu Mungu aseme unakufuru. Hapana. Na maandiko nasema kwa kila kosa tutasamehewa, lakini kosa ya kukufuru roho hatutasamehewa. Maana aliweza kufuru nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko kule ile ilikuwa kutengenezea imani ya kwamba Mungu iko. Tusijitabishe bure kwa kuwa nawaza mimi ninaga misionake kitu, hapana. Mungu anafanyaka selo na kisi alipanga yeye peke.
Amena.
Na hata mlaumu kukitu, halaumikake. Iko pale tu tusemeshe iko pale pale. Na tuko na somo inaongea kuhusu habari za kumtegemea Bwana.
Amena.
Tutaongea leo kuhusu habari za kumtegemea Mungu. Tujue kumtegemea Mungu. Tusomee andiko kwa kitabu ya Zaburi 1:1.
Zaburi 1:1 jina la Yesu Kristo.
Soma moja yake kwanza kisha uruke tu kutatu ine mara moja.
Moja yake inasema katika jina la Yesu Kristo, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Amen. Ndio. Ndio.
Tatu inanena na kusema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake.
Ndio. Shuka 3 mpaka 4.
Inaendelea kunena na kusema uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndio. Ndio. Jani lake.
Ine yake nasema sivyo
Ndio. Ndio. Ndio.
walivyo wasio haki, hao ni kama mabaki, kama makapi.
Bakatia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Takuwa na bezu ya wasomaji bawili. Bwana Yesu asifiwe. Andiko iko nasema ni heri mtu mwenye hawezake enda katika shauri la waovu. Sasa kufika kutatu, andiko iko nasema ni heri mtu yule anayemtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtu mwanategemea Mungu, andiko namaliza na kusema ya kwamba anafananishwa kwanza na mti. Tunajua mti mzuri inaotaka inawaga na mimea, inazalaka matunda na kadhalika. Sasa anasema huyu mtu mwanafanana na mti kwanza atakuwa ni anafanana na mti yenye ilipandwa karibu ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema hii mti kuko ile reference ya andiko yenye iko mule mule mumezali ya ile maneno pale. Inakamilisha mzuri, yuko nasema atafananishwa na mti yenye ilipandwa kando kando ya maji, na hii mti inaweza katoa matunda mazuri tena kwa wakati unaofaa. Sasa tunaposema habari za mti, hatuone mti yenye iko pale, na tunaona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema kitabu ya Mwanzo ya kwamba mubustani ya Edeni mlikuwa aina ya miti.
Amen.
Sasa hii miti ukisoma kwa uhakika, yani uifuatilie kwa zaidi, utajua kwamba haikukuwa miti ya kawaida, lakini ilikuwa ni batu. Mlikuwa mti ya nini? Ya kwanza ilikuwa mti gani? Mlikuwa aina ngapi ya miti? Tatu.
Ya ujuzi
Mti ya kwanza ilikuwa ni mti ya nini?
ya mema na mabaya,
Ba mama, hakuna mwe mwanaongea huko. Ya nini? Sasa una hakika ni ile jibu yako ya uzima. Mti ya nini? Ya kwanza ilikuwa ni mti ya uzima. Ya pili na ukamilishe. Ya pili ilikuwa ni mti gani? Ya ujuzi wa mema na mabaya. Na ya tatu ilikuwa ni mti gani? Hatuko humo. Ilikuwa ni mti ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini tunapoona kwanza hii mti ya kwanza, mlikuwa mti ya ujuzi wa mema na mabaya, na mlikuwa mti ya uzima, na mlikuwa mti ya matunda ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukifuatilia mzuri kuhusu habari za hii mti kwanza ya ujuzi wa mema na mabaya, natupatia mwangaza kama haikukuwaka ni miti ya kawaida. Parce maandiko nasema mule mu Mwanzo 3:29. Maandiko nasema wakati yenye Adamu alifanya dhambi akaasi, Mungu akamwambia makerubi bachunge 4 points ya ile bustani ya Edeni, 4 côté yake. Na akasema sababu ni hao watu wasirudie tena wakagusa kwa ile mti ya ujuzi, kwa ile mti ya uzima samahani, wasije wakakula ile matunda yake wakaishi tena. Sasa tukasema hii mti hapa ndio ilikuwa tena na uwezo ya kurudishia hawa watu uzima ile walipotezaka. Yaani matunda ya hii mti yo peke ndio ilikuwa na miliki tena uwezo ya kupatia watu uzima. Maana ndio ilikuwa uzima yo peke ile mti. Sasa Yesu anakirudia yeye, maandiko anasema ya kwamba mle muja twa ukisoma ile 11 na tena 16 na 17, maandiko anasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila atamwamini asifanye nini? Asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana ile uzima yenye ilipoteaka mule mwanzo mwenye alirudishaka ni Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo, amen.
Tena maandiko anasema Mungu hakumtuma mwana wake ili ahukumu ulimwengu bali aikomboe ulimwengu.
Ndiyo.
Yaani yeye ndio alikia jipresenter sawa sawa na ile mti ya uzima yenye ifo irudishie mwanadamu tena uzima yenye alipotezaka. Sasa maandiko anasema mtatumainia Mungu atakuwa sawa sawa na mti yenye lipandwa kando kando ya maji. Sasa kama huu mtu ni mti na maji ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani atakuwa huu mtu atakuwa ni mtu mwenye anaikala pembeni ya neno la Mungu na anaweza kutoa matunda mazuri kwa wakati unaofaa. Sasa matunda kwa kitabu ya mule kitabu cha Wagalatia 5:18 na kushuka, maandiko yanasema ya kwamba na tunda la Roho ni hizi, na sisite pale chini: utu wema, kiasi, uvumilivu na kadhalika. Na kushuka mu 21 inaonyesha matunda ya mwili. Yaani matunda yenye nasemeka hapa itatua kwa wakati unaofaa na wakati yenye isiyofaa ni matendo ya Kikristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Juu hawezi ikala mparole toshe matendo ya uchafu, hapana. Hawezi ikala mneno la Mungu uzale matunda ya mubaya. Sasa ile matunda ni kukua yako wewe, sasa vile mtu mwenye ulijua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye aliishi mparole hawezi kuwa na matunda ya sawa sawa na mtu mwenye kupokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tutakuwa sawa sawa na ile mti pale. Ukisikia mti ya Mungu usijilimite. Mti iko pembeni ya maji. Okay, mimi naamini Yesu. Mimi wanasema nakuwa sawa mti iko pembeni ya maji. Eske nakuwa mti ya mimi mti. Eske hii andiko iko kitusi kwangu kabisa. Unajilimitia kwa tu pale. Natosha matunda kwa wakati unaofaa. Ndio ni mosi comprendre hata mie peke. Natoa kwa avoka. Bwana Yesu asifiwe. Me Mungu yeye akisema matunda hatuone mafruit. Mungu iko na jiadresse kutabia zetu. Resultat ya wokovu yenye tulipokea ndio matunda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mwenye aliokoka mimi hawezi mtafutia kwa hata orange ya kuivya. Hawezi mtafutia kwa hata hembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anapofanya maamuzi fulani hautapata hata picha ya Ukristo ndani yake. Mimi mtu alifanya nini? Mwenye aliamini Yesu. Mesia hapana. Kwanza kutegemea wana ifo tukuwa na ile ishara ya kwanza. Tutoshe matunda ya nini? Ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile hii andiko tunasoma ni ya kutupatia mwangaza ya kuingia msomo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunakutana kama tukimtegemea Mungu tutapewa nafasi ya mzuri kwanza. Parce tunaikala mneno lake. Sasa hawezi tegemea Mungu uwakie na mashaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi tegemea Mungu uwakie bila uwakie na wasiwasi ya Mungu mwenye uliamini mwe. Me tunapotegemea Mungu tunamtegemea na uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na uhakika mu Mungu mwenye tuliamini. Sasa kwa mwenye aliamini Mungu memwenye mungaliki mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Memwako Mungu mashaka, unaamini Mungu me mashaka yako ya mingi mweye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu anakuambia ke ndio mtoto aligonjwa.
Amen.
Mtoto aligonjwa.
Mtu anasababu fasi yake ni wapi? Anakuambia kiepuke mtoto apone. Ile mfano ya mzee semaga pale. Ifo wale wachinja kama dende. Bwana Yesu asifiwe. Bampatie ile damu yake na tunzaka. Ndio kunaona kama mtu anasahau fasi yake ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuliamini Mungu, hatuwezi kuwa na mashaka mwa ile ni pointi ya kwanza. Sasa haiwezi kama uamini Mungu na uko na mashaka muyeye, ndio ile jambo litatokea, huyo anagonjwa, me banakwambia yule mchumba ng'ombe bachinje dende winane, wampatie damu yake. Na unamuwewa. Sasa ile nyoko nao muwe ni mashaka mu Mungu mwenyewe uliamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii damu haiwezi fanya kazi yenye Mungu anaweza fanya. Ndio anaweza ikunywa na anakufa. Haiwezekani.
Ndio.
Okay, sasa mimi nagonjwa na mtu mwingine huko. Nini nakuwa lengo kumbeba kwa hospitali? Ya kwanza ni nini? Apone. Banamtia serumu meme na madamu wanasiaka. Si ni vile basi? Me lengo ni uzima tena ipate nafasi mwenyewe. Me nawezekanaga babitie miakufe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini Mungu yeye anakatuambia muneno lake, anasema kwamba yeye asipolinda benye wanachunga wanafanyaka kazi ya bure. Sasa hawezi tegemea Mungu utarajie uzima mudamu ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uliamini Mungu, amini kama niko na uwezo wa kumponyesha. Amini kama na Mungu kuna uwezo wa kujibia probleme zetu yeye peke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kitu tujue, sasa nikiuliza dada wala kaka, mnaamini unategemea Mungu? Juu ni gani? Ndio. Ya anapiga tena miaka yenye uko nao muimani. Wewe niambie, avec 10 ans muimani, tena za kisio hivi kabisa. Avec miezi yote kabisa. Sikisia kuuliza Manase ile kwa niuliza. Au sasa unasahau fasi yake ni wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kitu kinatupatia kwa kama tutegemea Mungu kweli. Hatuwezi hakikisha kama tunategemea Mungu na tuko tunacheka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi niambia unategemea Mungu sana wakati nyoko maisha ya raha ya furaha. Hapana. Sasa tunajuaka kama tutegemea Mungu ni wakati ni tuko maprobleme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yenye shida iko ya mingi sana ndio tunapataka uhakika kama kweli tulitegemea Mungu. Sasa unasema unamtegemea tu ngali nacheka sai. Juko mzima. Juko unatembea bila probleme yoyote. Ndio nakupatia nguvu ya kufanya tuamini kama ulimtegemea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ni shida inawezaka ingia, maprobleme na magonjwa, ndio tunawezaka amini si réellement tunategemea Mungu. Mungu ni mtu mwanafanyaka tu ma au secours uta additionnel. Muta mwakati ya mwisho. Juu maandiko nasema mle mu kitabu ya Korinto inakuwa nguvu ya Uislamu. Paulo kwa anasema aseme kwenye upumbavu wa Mungu unaanzia, kwenye upumbavu wa mwanadamu unakuwa anasema hivi, kwenye hekima mwanadamu unakuwa inaishia, ndio kwenye upumbavu wa Mungu unaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ke ile akili ya mwanadamu ni huduru mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye nasemea vile, yani bele tungaliki tunaweza, Mungu hawezi vifanya. Sasa pour que Mungu adifférencier yeye na mie mwanadamu, pour que tofautishe akili yake na yangu na nguvu zake, ifo kwanza mie nishindwe, ndio Mungu afanye au-delà kwa ningifanyizia. Ndio Mungu anaonekana kama yeye na mie hatuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati yenye huyu mtu mwanaitwa Pilato aliweza kufa samani, Lazaro alikufaka kufa bakamuzika. Tena après siku ngapi? Siku 4 anazikiwa. Na tunaambiwa kwa usema dunia kama msiku 3 unapashwa oza. Siku ngapi? Unaanza tosha mivunyu. Lakini mtu watu wakajua alishaka kufa deja na tunachunga tu kilio samarani. Mesa Yesu alikuyaka yeye bado basha kata tamaa deja ke tena hawezi fanya nini? Hawezi fufuka. Mais pour que Mungu azirishe kazi zake kama ni tofauti na mwanadamu, kwenye balijua tena haezi lamuka, ndio kwenye yeye alimulamusha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu yeye anafanyaka au-delà ya pale. Sasa wakati unaingia mu probleme ndio tunajua kama si réellement ulimtumainia. Sisi pale kwenye unakata tamaa, unaweza enda kumfumu juu ya uzima wa mtoto wako, juu upate solution probleme fulani. Ndio kwenye Mungu anafanyaka intervention pale.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukikata tamaa ile fasi pale, ndio tunaona imani yako, capacité yako ni yapata gani. Na hakuna kujua niveau yako ya imani na jaribu ajipresenter mbele yako. Ndio tunaona kama eske na kwa tegemea Mungu kabisa, maana itakuwa examen yako ya wewe peke. Sema vraiment tegemea yake Mungu. Ndio nikiendanga hapa juzi kwa ndugu mmoja ananiambia akasema iko na questions anajiulizaka juu ya imani. Unasikia? Nikamwambia question za mzuri, mimi napenda mu mafundisho hata haikuwa ndio thème. Kama uko na question ya kujiposer juu ya imani unauliza, inawezekana. Unaenda ashe sasa inawezekana. Unasaidiwa. Siko najifinyia kwa question ziko saa hizi wewe peke. Sasa ndugu akaniambia question ya kwanza, yani confusion anakuwa nao ya kwanza juu ya watoto ya mavaccin. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akanionyesha eske vaccin. Sasa asemena sikia kaselo imani. Mtoto wa mtu mwamini Yesu haizi enda tuoloa zile mashindano za kuwa protéger contre vitu fulani na kadhalika. Nikamwambia ile ni mzuri, unakuwa unauliza ndio saa ya mafundisho, balimu yuko pale juu yetu. Watatusaidia na mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikamwambia tu amrefe inatumanga tu watu wanaenda kule ni kutarajia nini? Protection, kuprotéger watoto yao na magonjwa. Nikamwambia ma bref, mwana ponyeshaka ni nani? Ni Yesu yepe, ndiye anatuchungaka. Kanisa itobolewa na magonjwa na nakufa, eske pale sinaona kufanya kazi mwe. Mais ilikuwa tu muda ya Mungu ilifika juu yake. Mimi nikamwambia ameabrefe kama kweli uko na ile imani mweye ya kuamini. Mimi nikamjilia muniveau yenyewe atanielewa na asiwakie na mashaka. Nikamwambia tu hivi, simwambia ndio wala hapana. Nikamwambia kwanza mwanachungaka ni nani? Ni Yesu. Asa ya pili, kama muwe mko ile uko na ile capacité ya kujua ke shindano asilinda mtoto na Yesu yuko pale juu yake, hawezi mtoolesha. Sasa inawezekana make na shie muimani mu niveau za maimani, imani ya kuwa na uhakika na vitu zipishane. So kama kwa mtu mwenye anaweza saidia mbele ya problème iko sawa na ile pale. Bila ya mashindano ya vaccine za watoto, anasaidia anakubali wanamtobola hayo. Meko mwingine mtu mwenye imani yenye iko nao déjà capacité yake ya imani, tena hawezi kubali wake atobolewe zile mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaamini imani moja, mekuko capacité za imani mushie. Make ni ngazi za imani mushie. Wewe wako unaamini Yesu ndio mwanzo na ndio mwisho. Hawezi kubali shindano ingie mwili wake, na kwa wanaamini pamoja na kuamini Kristo, kameme shindano itamsaidia siku kwa kupooza ngambo moya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eski hakuna mwasha kumalisha wake humu na kutubaliwa vile. Batie mkono ili tuwaone kwanza. Yesu awabariki sana. Tuwapigie kwa mikono, tuangalie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo imani ile sasa iko mwe. Wanda kuifanya juu unaona sio niseme ulikosawa kutolea mtoto wako shindano hapana kwa kukosekana. Dispense zinala kuanzia hapa mpaka msantre zinayala. Kushuka ndio centre yazo. Haiko sio mimi nizaliaka kupori kwenye hakuna madispensary ndio maana mimi vile naye angitolewaka hapana. Ile ni imani yenye iko mweye. Na ile ndio vérité ya kutegemea Kristo au CD juu ya shindano. Accessoire ile. Mungu ndiye anachungaka hawa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maka Paulo akisema kama hii damu yenye ilimwangikaka ni damu yenye ilikuwa na thamani ya kawabu sana. Sasa ni damu yenye ilikuwa nafanya benye mbuzi wala kondoo hawezi fanya. Japo kondoo ilifanyaka zambi, ilifanyaka kazi ya kufanya nini? Ya kufunika zambi za watu zamani. Haikuwa inatosha zambi, ilikuwa ndio inafunika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi damu ya Kristo yo iliondoaka ikatosha. Ninafanya kazi ya kutuchunga busiku na mchana. Shindano ni accessoire tu intimider. Bwana Yesu asifiwe. Maki ile kamtia mconfusion. Wangu kabisa komale bila kitu fulani. Ndio ananipigia majina ya mashindano hizo sijui wake kama hayo kama ziko mingi sana. Miko wanatuloka na wanapooza kama ndio niseme mimi sijue. Kama anatolewaka na mtoto anashindwa tembea kwa wakati, si ni vile basi. Wala anabakia hata mwele yale kama Mungu alimuumba vile hata tembeaka na alitolewaka. Sasa kazi yao ni gani? Sasa ile ni maimani za mashaka mu watu. Sasa kama hatuna mashaka na Yesu mwetu tuliamini, hatuwezi tegemeza imani yetu mu vitu vya vile accessoires zile. Wewe tuombee Mungu, hii home na mpanda kwa jina la Yesu itoke. Nakutana na shie maki, unaona vitu moja vya maajabu sana. Nasikia leo mpige kwa dada fulani kwako.
Mtoto mama anamlawesha anaogopa mai. Sikia hapa kaloko analia. Akasema nini nasa analilia mai. Jua inawaga mingi sana. Akasema juu analia mai ndio. Jana lala na kahoma. Unasikia alala na kamalaria. Haiko homa hata. Make malaria tunajua wote asili ya malaria ni kufanya nini? Ni kutetemeka, baridi, hata jua inawaka mingi. Maana leo kwanza kama yeye alilala na anagonjwa na kalamuka anafanya nini?
Asha kwa
Anapona, alienda wapi?
hakuna kabisa.
Ushasikia vya vile? Jana lala na malaria nalamuka niko mzima.
Amen.
Hakuenda fasi. Mimi nalamuka unafanya nini? Unapona.
Ndio.
Ndio si Mungu anataka kufanyia shi vile tena tuende kwa mganga.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa homa ya 30 minutes mais après kesho nalamuka uko na nguvu zote.
Amen.
Sasa ile ndio kazi ya Mungu kwetu shie tunamwamini.
Amen, amen.
Juu kilala, Bwana chunga familia yangu, watoto wafunike mzuri kwa damu yako, uwaepushe na ndoto za uchafu na kadhalika. Asubuhi hata alikuwa na homa. Itakuwa tu story jana lala na homa, analamka na leo hivi. Inakuwa hadithi.
Amen. Amen.
Ndio tulitegemea Kristo. Meko wengine wanaishi maisha za binza kubaitika. Mnyumba ngo kabati fulani, ile kabati kazi yao ni makomprime. Make bali uzia tu madawa. Haiko pharmacy. Bakiona shida ya kule, leta ardokisi. Apeti liruka, anakunywa dawa. Bakiona mtoto yuko analia sana, wanampatia dawa ya kusinzia. Mewe samu hauna hata comprime mwako. Mimi analala kichwa analamuka ashapona. Sasa ile ndio kazi ya Mungu kwetu ile. Sasa Mungu tuliamini haiko Mungu wa mashaka. Ni Mungu mwangaiki anafanya kazi hata sasa. Yeye achokake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kutana mu maandiko hakuna mtu mwenye anaweza kutegemea Mungu akabakia vile vile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somee andiko moja mu Yeremia 17 mstari wa 5.
Yeremia 17,
Mstari wa 5.
17, 15 tusome katika
Inasema hivi.
Ndio.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Ndio. Sasa Mungu anasema mtu mwenye anaweza kutegemea mwanadamu analainiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua maana ya kulainiwa. Kanisa isema hai. Wake mbele ya Mungu maana huna bahati. Mtu mwenye mwanadamu analainiwa, soma frère.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Asa huyu anafanya mwanadamu ndio tegemeo, kinga na nini, soma pale chini. Anamfanya kuwa kinga yake
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake ukaacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Achia pale ndugu. Sasa Mungu anakujia anasema amelainiwa mtu yule mwenye anaweza kutegemea mwanadamu na kumwacha Mungu moyoni mwake. Sasa Mungu anarudia anasema hivi, hauwezi tumikia mabwana wangapi?
wawili.
Wawili.
Hauwezi tegemea mwanadamu na utegemee Mungu. Hapo Mungu yeye kwenye nafasi yake kazi zinakuwa kazi za mkubwa zenye ziko za mwingine ngazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakutana mtu wakati ya njala, njala tu ya kawaida. Njala ya kawaida. Watu wenye walitumikia Mungu kwa nguvu zote, mejuu ya njala akajiadere mu maloje. Akaacha make akaacha vile malolo akajiadere mu maloje satanike. Mu machama fulani za kutafuta pesa munjia ya mashetani kuko wale watu.
Ndio.
Sasa maandiko anasema kwamba kila wakati na majira yake. Sasa wewe ile wakati yenye alikuwa anapitia ile vipindi, wakati ya kufuatia ile ndio ilikuwa wakati ya mzuri kwake. Me ile majira ya kwanza kama ilikuwa ni majira ya mateso na kadhalika, akasede akaacha Kristo, akafata njia za mashetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meshe tuamini kama kwenye tuko leo, kuamini Kristo hayasema tunatajirika kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko na baraka za kwanza tulizipata ambazo ni baraka za rohoni. Sasa baraka za pili ni mapenzi ya Mungu sasa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiamini ile njala isitutingize wala mateso wala magonjwa, ile ni wakati.
Amina.
Mungu anasema kila wakati na majira yake.
Ndio.
Ile isitutingize wa frère.
Kabisa.
Kuna mtu maki alikuwa anakusanyika mfano hii. Mais depuis magonjwa ingie mwake, bwana. Wakati yenye akie kupriere apige magoti alilie Mungu ile magonjwa hakuyake juu aligonjwaka. Wakati yenye akulilia Mungu juu apate kazi fulani hakuyake. Mais juu njala iliingia, magonjwa iliingia. Bwana, mbona nikuona jana kufika mkite bwana? Bwana, nala njala juzi. Hata sinaamka pale mbele niwapatie gharama ya iko. Naanguka, yani lala njala.
Tunakosa ibada ndio. Mbona kufika jana manasala mkana homa mai wate kabisa ndafanya nini? Na leo ilikuwa kipindi ya priere. Unaona ile pale. Sasa shiri kifika tuwe kama hii ndio wakati yavyo, ime wakati nyingine Mungu anatuwazia tena nini? Mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema amelaaniwa mtu aliyetegemea mwanadamu na kumwacha Mungu moyoni mwake. Juu mtu mwenye iko na Mungu mweye hawezi sede juu ya njala. Anaweza?
Hapana.
Njala nao si ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nakutana. Ndio nakutana banakwambia sema iko watu wenyewe munyumba kama mko njala wasemeshanaki.
Kweli ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njala sabuni ya kufula tekosekane. Hii maisha kubariki mzee. Hii wakuya hizo shalome huku. Siaka, hey, shalome papa nakuya okay. Kwa siku moja kuyaka nasema shalome kijiko naanguka chini na kujibia tili tili na watu yuko mule. Sasa akitoka pembeni, kama shalome kila siku nuza watu sukari hizi. Kwa utasikilia hata.
Amen.
Kwa utasikilia. Sasa ile unaona ile pale ni mtu mwanaamini tu, sasa wakati atakuwa na furaha mwake na kwa kazi ya Mungu isenye iko na Mungu na mubariki kila siku. Na Mungu atakuima kupima imani yako. Na Mungu atakuima kupima utiifu wako kwako ni gani? Anabiima anabikuima yeye peke. Nakutana wakati njale kwa mnyumba siku na sachet. Mere pika nileta viatu kushamba ya kuvalisha. Karibu papa. Mesiku yenye ulikuwa ya mikono mitupu na kuangalia kwa mox sioni sachet pale. Fulani leta viatu hapa papa. Ndio ni turi ya fulani ya kuvileta. Mesiku ya sachet ni wewe peke kabisa. Nafungula na malasi. Haiko siku kumtilia divali. Fungula na malasi. Shia hatuna imani za vile bandu. Kupata na kukosa ni nini? Ni kazi ya Mungu yeye peke. Sasa ule mwenye alituima havyo leo ndio mwenye atatupatia havyo kesho.
Amen.
Hatusichange vile vitu viwili mkazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haishii hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuingia hapa tunajua deremu vya Mungu ni ukuwe msoko, ukuwe kwako, ukuwe wapi, uko unafanyia Mungu tu kazi yake. Ukifitimia mwenzako juu ya njala mpale unakosea na Mungu naye. Kwa kwenye nishasoma mu Mathayo maandiko nasema mtu unakufiola mwatafyolea mwenzake bamutenge mkusanyiko. Ile iko wa frère. Inanipita iko mkitabu ya Mathayo. Kufiola tu hivi. Sasa pale haijalishi uko wapi. So unafuata ile tu maudhaifu kama ni kwako kama wapi, unakosea na Mungu naye. Sisi tuamini kwanza kama wakati yote na majira ni mikono ya Mungu. Wakati ya kubarikiwa na kukosa ni yeye, wewe tumtegemee na basi. Sasa mtegemee Mungu anasema iko na laana kubwa sana. Juu kama utatafuta ile mali okay, utavipata hapa hapa kudunia. Me ukitoka nje ya hapa utaviacha ni mwenye kwaka anajua ni matavikula, mwakwaka anajua hata mfamie yenu. Meko utaenda ni mateso ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuko uzima wa milele na mateso ya milele. Sasa mnategemea Mungu yeye, unaweza vikosa hapa kudunia, unaishi maisha ya kawaida, mekule mbele unarithi nini? Ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Meka tunapata ugali na maji ya kunywa ni jambo la kushukuru Mungu. Kikosa leo sema tu amina. Omba Mungu na ulale. Nako mwingine mwenye njala naongezeaka imani. Ndio naomba make kwa nguvu sana. Sinjale kompale. Baba tuko hapa, hii maisha mpaka lini? Unaomba hata 30 minutes mbele ulale. Me siku moja tena kubariki yavyo, madamu na apendaki. Naona kula na kula na shiba. Sasa kulala dra Yesu akubariki yawe. Nakwambia. Ukasema watu tayari ulisema ukomprendre hata ukiwaza kwa sababu si mtu mweko na akili. Mama anasema unangoa hivi, unaona si niko na frère mbele. Na Yesu akubariki mzee. Amen. Ni amani nzima tunapita. Kulala Bwana tunashukuru ulituchunga mchana, ukatupatia chakula, maji ya kunywa, upewe sifa. Mele siku tengia. Baba Yesu akubariki amen. Na nakwambia shibe iko ya mingi. Uko unagomboa muda upumzike. Mejuu usilale na hauombe, omwe utoshe muhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shia tuko vile ba frère. Siku ulipata shukuru Mungu usiku sholala. Siku ulikosa mshukuru Mungu tena anafanya nini? Na ulale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema wakati ya mateso ndio tunaona kama exploit za Mungu wenye anatufanyiziaka. Kwa watu wenye walitegemea Mungu wakati ya zamani wenye wakushindwaka. Watu walitegemea Mungu, Mungu hakuwaachaka warudie nyuma. Me Mungu alifanya wafanye tena hatua, haijalishi ni muhali gani, kama ni maisha ya kiroho ni amina. Kama ni ya kimungu ni maisha ya kimwili amina. Me hakuna mwenye aliwezaka tegemea Mungu akashindwa. Hakuna mwenye aliwezaka tegemea Mungu, Mungu akamwachilia wala akarudia. Me kila mwenye aliwezaka tegemea Mungu, Mungu alijiteteaka mbele yake kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eske kwa mtu mwenye alikuwa tegemea Mungu sawa na Ayubu, tujilimite kwa ule mumoya. Me pamoja na venye alipitia, Mungu anakasema kama Ayubu alikuwa mwenye haki mbele zake. Unaona Mungu ajifundishie wewe. Mungu ajifundishiaka Ayubu. Nenye nilipatiaka Mungu naye kupiga muhuri ile neno kama Ayubu alikuwa mwenye haki mbele zake. Sababu Ayubu hakukuwa anatumainia Mungu juu ya wakati fulani. Hakumtumainia mu majira fulani. Me yeye alitegemea Mungu mwakati zote. Haikujalisha ni wakati ya vita, haikujalisha ni wakati ya njala wala wakati ya utajiri. Me yeye alikuwa anatumaini mu Mungu. Alikuwa anategemea Mungu mpwenye alikosa vyote. Maka ikafikia wakati kuna kaona hapa pour que nitoke mu mwili maka Mungu aseme. Mais pour que Mungu aseme, il faut nimfanye nini? Nimtukane niue hata basi. Bwana Yesu asifiwe. Mechata muhali ya vile, mpoa ya vile. Me akakemea mwenye alitaka ile wazo ya kutukana Mungu mbele yake. Akamwambia, alimwambia kinywa gani? Akamkemea akamwambia, mbona unaongea sawa sana wanawake wenye wapumbavu, benye hawana nini? Benye hawana akili. Akasema watu, akasema unatumia, akatumia maneno ya busara akamwambia Mungu haikuwa kutegemea wakati ya raha tu. Na wakati ya mateso mshukuru tu tena. Hapana, sasa juu tunabarikiwa fa tunyombe ya Mungu oserie sasa. Mungu ashanibariki. Sina tena ya kunifunga funga. Nafanya kazi. Hatuna wokovu ya vile ba frère. Haijalishi ni problem ya aina gani. Mais pamoja na ile Ayubu ya kukataka tamaa. Pamoja na ile Ayubu alibakia kuzamu akalinda imani yake. Menye Mungu alikia fanya sasa kwenye Biblia shakata tamaa deja na marafiki yake. Tena Mungu akambariki maradufu ya pale, akamrudishia sante yenye alipotezaka na akamrudishia ile nguvu yenye alipotezaka. Ndio Mungu ule. Yaani hawezi tegemea Mungu wakie pale pale, hapana. Mungu anapiganiaka, anateteaka yeye peke. Na yeye ndio anapanaka vyote. Si vile basi. Maandiko yanasema mwenye alumbaka mbingu na nchi na wenye yuko chini ya dunia na juu ya maji na chini ya bahari, vyote ni vya nani? Ni kazi ya mikono ya Mungu. Kama ni kazi nyuma anatupatiaka. Bwana Yesu asifiwe. Somee kitabu ya Samueli wa pili 5:18. Samueli wa pili 5:18. Wala mmoja achunge ile. Kama sasa kitabu wa Danieli 3, mtu mweko karibu. Danieli 3.
Samueli 5:18.
Rudia mu Danieli kwanza. Danieli 3. Kitabu cha Danieli 3.
Ndiyo, 3 ngapi?
Kamatie 6.
6. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru.
Rudia mumoya kwanza, kisha urudie kusita.
Ndiyo.
Tusikie mzuri habari zinasemeka pale.
Moja yake nasema hivi: kisha Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu.
Ndio. Ndio, ruka 6.
Hapa 6 inasema hivi, 6 yake inasema, na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto.
Ndio. Ruka 16 sasa.
16 yake inasema hivi: ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ndio. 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 Hatuna haja ya kukujibu katika neno hili.
Ndiyo, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo.
Atatuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Shuka chini.
Mpaka ngapi?
Shuka tena pale 17.
17 nasema, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakao moto, naye atakuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio. Shuka chini.
Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndio. Ndio. Shuka. Ndio.
Ndipo Nebukadneza akaja akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na
Ndio. Soma frère.
Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Ndio.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu wa mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio. Ndio. Bakatupiwa mwa ile tanuru ya moto. Ndio.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego.
Ndio. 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 Soma pale chini, endelea frère.
Pale 23 yake nasema watu hao watatu, yani Shadrach, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Ndio. Ndio. Ndio na Abednego. Ndio.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia wa mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ndio. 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 Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wane nao
Ndio. Sasa mimi nashangala wanakuwa watu wangapi? Baine.
wamefunguliwa, wanatembea,
Na habafungiwe tena, yuko wanatembea mumoto.
wametembea katika.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii andiko hapa ni mwanzo ile kitabu ya Danieli 3:1 na kushuka. Kulikuwa mfalme alikuwa anamiliki Israeli. Zamani alikuwa anamiliki Babeli.
Ndio,
Sasa alikuwa anaitwa Nebukadneza. Alikuwa ni mfalme wa Babeli.
ndio.
Tulimupata mwabari mwa isomo hapa hivi. Ndio ilikuwa utawala wangapi? Wa kwanza. Utawala nne. Alikuwa ni mfalme wa kwanza mwenye alikuwa anamiliki Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mfalme kafika wakati yenye sababu ya nguvu zake za kumiliki hii nchi ilikuwa kama ni mji wa Babeli. Alikuwa ni mfalme mwenye alikuwa na nguvu sana.
Ndio.
Alikuwa anamiliki eneo za mingi sana mwa ile mji wa Babeli. Sasa yeye kwa sifa zake za kifalme akaamuru wamtengenezee sanamu ya 60 metre. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa yenye ilikuwa objective yake ama lengo ya kuamuru watengenezewe hii sanamu ilikuwa kwanza ni statue yake sawa sawa vile nani? Sawa vile mfalme. Sasa jambo ya pili, akaandaa siku ya kuzindua hii sanamu, balike ma village zote, makartier zote na maaveni zote bajogelee pale kwa kuzindulia ile sanamu. Sana a condition hawata tu participer, aseme bakunywe, bacheze wala wafanye nini. Me ya kufanya pale wakati ya kuzindua ile sanamu, batu batashuka banaipigia nini? Banaipigia magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wakati alipanga hii taratibu akasema mtakamata baadhi ya vinanda, vitu vya kutosha sauti, binubi, filimbi, nzenze, santuri kama na nini na nini. Sasa wakati yenye vitalia mwai Babeli yote, kila mtu afanye nini? Ashuke asujudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anapanga hapa ni kujipatia utukufu muhali ya kuvunja nini?
Amina.
Ya kuvunja mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Juu wakati yenye mtu anapiga magoti anavunja ile amri kwa Kutoka mle 20 mstari wake wa 4. Maandiko anasema msisujudie kitu Chochote, msiabudu kitu chochote. Sasa mwa hii mji hapa kuko watu walikuwa wanajisoumettre ku taratibu za ile nchi. Wenye walikuwa wanatembea sawa sawa na katiba za mfalme alikuwa anapanga mahali ya kuendesha nchi yake. Sasa vile mfalme aseme, sasa mfalme wa nchi aseme mimi napanga partir ya sai kwenda kwa masomo na nini na viatu. Siniamina maandiko nasema tutii kila uongozi, maana yote inatoka wapi?
Kwa Mungu.
Voilà, ndio. Mais sasa ikitokea wanatosha amri nitavunja parole, tufanye nini? Maana tunaipinga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutii ile uongozi nyingine ni amina kama tu habigusiane na parole. Mimi kivunja neno la Mungu hatuwezi kubali tutembee sawa sawa na zile nini na ile sheria yenye waliongeza muinchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo hivi ikaonekana Muisraeli yote mlikuwa watu wenye walikuwa wanajisoumettre ku sheria za mfalme anatosha mahali ya kuendesha nchi yake. Sasa mlikuwa wale wajene wachache wenye walikuwa wanaitwa kwa jina gani? Meshaki, Shadraki na Abednego. Sasa hao watu walikuwa wanaamini Mungu. Walikuwa wanategemea nani? Walikuwa wanategemea Mungu. Sasa wao katiba ile ilikuwa inawaongoza haikuwa ni katiba ya ile nchi ya Nebukadneza, lakini waliongozwa na katiba, yani sheria, yani neno la Mungu.
Amen.
Ndio tunapoamini Kristo tunatembeleaka kwa sheria zake.
Ndio.
Tunatembelea kwa katiba yake ambayo ni neno lake. Kwenye Mungu anasema hapana, na sisi tunatia kwa nini hapana?
Ndio.
Kwenye Mungu anasema ndio na sisi ndio. Sasa wewe tumikia Mungu umeongozwa na sheria zingine, hapana. Sasa watu wao walikuwa wanategemea Mungu na walikuwa watumishi yake mwa ile ufalme ya nini ya Babeli. Sasa wakati yenye baliweka hii sheria ilikuwa ni sheria ya makali sana ya kuarudisha dunia mzima mwa ile wakati sanamu ya 60 metre. Sasa wakutana hii sheria moja hii inagusa kwa Bwana wetu ambaye ni Kristo, na kama tulimtegemea hatuwezi fanya jambo lolote la kupinga neno lake kwa ajili ya kutukuza mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu hawakuangaliaka ni nguvu gani ya ile ghadhabu ya mfalme alikuwa anaweka pale, hakuangaliaka ni sheria gani inawekwa kumwatakatala kutii sheria, hapakuwezaka jali vile vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo ilikuwa ni sheria ya makali sana. Maandiko nasema alikuwa anatia sheria moja ya makali sana kumwenye hata kubali kushuka na kusujudia hii sanamu, balikuwa anatayarisha ngungulu ya moto. Kama ni mafuta mimi sijue. Maana iko fasi moja anapigiwa maalum kwa ajili ya wapinga mfalme. Hapana hata wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama mfalme anatengeneza tanuri ya moto juu ya mtampinga. Mungu anatengeneza nini juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akaandaa punition moja yenye hayawezaka tokea mule mfalme wake. Kuonyesha kama ile jambo ni lazima ifanyike na mwenye hatafanya haiko kukuua ufungiwe, hapana. Bana kukalanga mzima. Au kuiwa au kuwa unapinga amri ya mfalme. Sasa baba akajikutana habezi jisoumettre kuabudu sanamu ya mtu na Mungu mwenye banatumainia habaruhusu kufanya vile vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kuabudu sanamu ni kushuka tu hivi tuna basi. Hautakiri aseme oh mimi nakatala Mungu mimi na a. Ni tendo, maana ni acte fulani itafanyika tu pa pa. Mbele za Mungu deja ina signifie vitu vya kabambi sana.
Ni kweli.
Mfalme akozaka waambie bakiri maneno fulani, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alisemaka tu na kila mtu asujudie hii sanamu. Na basi, meile tu kusujudia sanamu mbele za Mungu ni mambo ya kabambi sana mbele yake. Sababu kuangaliaka uzito ya kufanya ile kitu. Kuangaliaka urahisi kalifi tu na basi, hapana. Miaka kutana vile tu vinagusa kuparole, kama ni kukufa ndakufa. Sa cha ajabu wakati walifanya ile jambo Muisraeli, mwele ufalme wa Babeli, bakamwambia mfalme aseme tunakutana apure kufanya vile vitu tulituagiza. Basheni hawa batatu, bo kabisa walibakia wanasimama. Njoo nani? Wakamletea hapo pale mbele Meshaki, Shadraki na nani? Na Abednego. Sasa mwawa watu mko mtu mama anaitwa Daniele, mengine ilikuwa ni jina yenye alikuwa anatumika wakati alikuwa nini? Mfalme wa nini? Ya Babeli. Me ilifika wakati yenye jina yake inabadilika naanza itwa nani? Daniele. Tunajua vile mimi nadhani.
Ndio.
Sasa hawa watu mfalme akabagiza, mniletee hao hapa. Bakawaleta. Kama mfalme biko hayo, nyuma anipinga, si hapana. Hatuwezi fanya vile. Mfalme akasema nao patia dernier chance.
Tena karudia ile amri. Yaani batu wakasufiri tena kukosa watu wa wangapi? Batatu. Tena ile ile amri katangazwa mu Babeli yote pour la deuxième fois.
Ehe.
Tena muipige hii kinanda binubi sa mwenye hata shuka tena hapa. Tunafanya nini?
Baba mbele yako.
Moto iko pale mbele yake.
Ndio.
Sasa yani kama inawezekana mwakati ya kwanza balikatala jua wakosha jua nini njo nguvu ya gazabu ni mimi naweka mbele yao. Me mwakati ya pili wakishaelewa kama ni moto vya useria watarudilia. Banashuka wanajiepusha na ile nini. Me mtu mwenye aliamini Kristo arudi yake nyuma, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haisi angalia nini ndiko mbele yake, decision inakuwa ngani? Moja. Kwa naamini Yesu decision ni moja tu. Sa bon mfano penaka ndio watishie, mlikatala, mnajua? Mna moto, na mna moto mwenyewe. Mie mfano. Almete sha kuchoma ile tu kibiriti. Yaani nalumaka, ile ni unasangalia ile shimu pale. Mshasikia moto wa jenama ndio. Mule ndio mwenye nawatia wa mzima. Sasa hiyo mashine lungula unakuwa jisikia siku lungula. Mtatetemeka. Sasa yeye alipendaka njoo, maki utangalia kama mfano kama na besoin apewe zile utukufu naye. Sasa akapenda akafanya kitu gani? Akapenda kwanza abatishie kisha barudilie ile jambo aone kama wataipinga. Yakaanza wa prepare deja moni tena. Pumpu kila aina ya kitu ya kulia tena wakawakia vile vile. Baba kona hapana. Hawa wanapinga amri zangu. Akamuru wafungiwe kwanza.
Kabisa.
Baba kamate babapeleke maka mtanuru ya nini? Asa wakati ni walifungiwaka wakisemaka wewe mfalme tupatie tena troisième chance. Tutaitika mara hapana. Baba kaona tu ni haki parce que tunategemea nani? Sana kama tunategemea Bwana tena iko na uwezo yeye peke ya kutuepusha na nini? Na hii hapa.
Kweli kabisa.
Ona sangalia Mungu anafanyaka. Bakawakamata bakawatia mwa ile moto ya kuwaka, moto ya makali. Me wakati ni wawataka mwa ile moto, asa Mungu yeye atakatala ile moto isiwalunguze. Me Mungu angalia sasa. Mungu atakatala moto isifanye nini? Basi bakamate. Haiko sema Mungu anawasaidia. Sasa sema sasa wana wabana mnapotea saa Yesu na nyie. Unaona ile pale. Bana wabana sasa wanawatoka maa. Mungu akaruhusu kwanza bakamatiwe. Bakamatiwe kwa ushahidi ya kuvunja maagizo ya mfalme. Me Mungu akakatalia moto isifanye isiwalunguze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akaruhusu wawafunge wawatie mumoto, me akaima moto nguvu ya kuwachoma.
Amena.
Parce walimtumainia. Angalia neno wakati wataka Daniel muchumba ya masimba.
Kabisa.
Mungu anaweza kuruhusu wamtupia munzio ni simba makali. Me Mungu akafunga masimba vinywa.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio kwenye Mungu anafanya kwenye yeye mnaweza kashindwa, ndio kwenye anafanyaka ile intervention.
Amina. Kweli
Wewe imagine nama taweza kwambie kama uitike loi ya president fulani wanakutia mumoto, hapo hata mprizo mumoto na lungula wa mzima. Nama taweza ile. Simtanao imani na mikono sio na maji ya kunao. Na kwambia anaweza kuishi. Kali tu kufatu hivi. Bwana. Turumiane kwanza. Mtandao wa imani frère. Mais huyu mtu yeye alionaka moto. Tena amri inasema baongeze ile moto mara saba sawa sawa sasa ikuwake na kawaida yake. Maana waiwashe 7 fois. Yasi na wakaka. Meya kuangaliaka buzito ya hii kupinga amri ya mfalme. Hawakuangaliaka nini punition yuko mbele yao. Me Mungu akamwambia muwakamate, sasa mnawatia mle moto, mimi peke ndio moto ulao na hii manguvu. Bata inaje ya mo hivi ile moto.
Amina.
John walizaka tegemea nani? Bwana. Na maandiko nasema mtu mwaka ashitua kama mfalme wanakuwa watu wanga baine. Akasema hakika tuliwatupa mle watu watatu na wanakuwa baine na biko wanatembea munini. Sasa Mungu akasema hakika Mungu wa Meshake, Shadraka na Abednego ndio Mungu wa nini? Ndio Mungu wa kweli. Mfalme akaitika yeye peke.
Amen.
Akaresiste kama ni punition yao itubane. Me Mungu iko pale juu yetu.
Amen.
Meko matetika. Useme mzee msantrale Mungu anitosha mjuu na mtegemea. Hapana. Imani ni kitu mzuri sana. Me sasa ni ya nguvu. Kukuwa na unaweza amini Yesu na hauna imani mu Yesu. Sasa kukuwa na imani mu Yesu ni tofauti na kuamini Yesu. Juu mtu mwenye anaamini Yesu meangala anaweza kwa wafumu.
Ndi.
Sasa kama pale unamwamini hauna nini? Hauna imani mu yeye. Sasa unaweza amini Yesu meungana unaweza loga.
Oh.
Unaamini Yesu, unapata probleme, unasema pour que kweta tupate suluhisho twende kwa wafumu wakati solution. Hapana, haiko ndio imani ile. Mwenye anaamini Yesu unapasha kuwa na imani na Yesu mwenye uliamini.
Ndio vile
Au tafuta intervention ya nje ya Yesu Kristo ndio kupata solution ya maisha yako na uko Mkristo. Mais solution inapatikana Mkristo mwenye uliamini yeye peke.
Amen, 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 amen.
Na mtu anaamini Yesu meana imani mwenyewe. Hapana. Mikawa walizaka resiste moto ni parce que waliamini na wakakuwa na imani muwana mwenye waliwezaka amini. Sasa kwa mwingine mmoja hivi anasemea mwandiko. Huyu ndio sasa shujaa original. Sasa yeye anaitwa mfalme nani? Mfalme Daudi. Daudi ni mtu mwenye alipewaka ufalme na nchi ngaliki inatawaliwa na mfalme mwingine. Maki yeye bakachagua president na president atoka ku pouvoir. Shona yule wapi? Mimi nalomaka ndio nini kwanza? Avant election mtu aache madaraka. Kiti bakio wazi. Ndio wachaguliwa mpya mwata prêter kama ndio serment. Mais Daudi alichaguliwaka mfalme na mfalme angaliki na miliki na hakuwa na mpango wa kuacha nini ufalme. Somea andiko frère. Kitabu ya ile Samueli wa pili mtafuta soma 5:18 sio ruki 21 yake.
18 nasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
Ndio.
Basi Daudi akawauliza kwa Bwana, akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Ndio. Ndio. Unasikia hapa? Soma chini mzee.
Utawatia mkononi mwangu?
Utanipa hapo? Ndio.
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Akaambia Daudi nini? Panda. Ndio. Mwako. Ruka 21.
21 inasema hivi, nao wakaziacha sanamu zao huko.
Inasema nini? Ndio. 20.
20 yake ndio inasema hivi mwalimu, tutasoma pale.
Ndio. Ndio. Soma.
Basi Daudi akaja Baal Perasimu.
19.
19 yake ndio hii hapa.
Ndio. Ndio.
Basi Daudi akauliza
Ndio.
Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Ndio. Ndio. Ndio.
Utawatia mkononi mwangu?
Ndio.
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Akamwambia nini? Ndio. Endelea.
Inasema, basi Daudi akaja Baal Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, ndiyo, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu.
Ndio. Ndio. Akawapiga huko. Ndio. Akasema ameachia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Daudi yeye, maandiko anasema wakati Nyambalizaka sikia anapata ile nini? Ufalme.
Amen.
Angalau yenye Mungu anafanyaka, Bafilisti walikuwa badui ya wanani? Walikuwa badui ya nchi ya Israeli.
Ndiyo.
Maana walikuwa ba adversaire wao wa nguvu sana. Benye balikuwa wanafanya najua Mungu Israeli ikikosea Mungu, Mungu anatumia ile nchi na wapiga. Maana ilikuwa fimu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mecha ajabu Israeli inamilikiwa na mfalme. Me mfalme hatingiza hata Filisti, hawaambie hata kitu. Me bakapata habari ke kuna mtu mwenye walifanya nani? Mwenye walifanya kuwe mfalme. Bakaanza vita. Napokuwa na ile wakati na Daudi alikuwa mvita nyingine ya pili, maana ilikuwa ni vita ya pili kwake. Wakati ya kwanza ilikuwa mfalme mwenyewe yeye peke kwanza ambaye alikuwa anaitwa Sauli.
Ndiyo.
Alikuwa anamtafuta muue yulu na chini ya mchinje. Sasa ikatuma Daudi anakosa makao, anakuwa anakimbia usiku na mchana, akifika hapa wengine wanachomoka. Sasa mwa ile mkukimbia yake Wafilisti wase wakapata nao habari ashaka kuwa ndio mfalme. Eh bwana, nao wakamwandama. Ama anakimbia na panda usiku na mchana akusema probleme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utaangalia mzuri mbele, uendelee kule mbele, kuna kitu yenye Bafilisti baliweza kaona Daudi.
Ndiyo.
Juu hakukuwa ni mfalme wa kupiga vita.
Ndiyo.
Sasa balikuwa na kazi ya kupiga Israeli vita usiku na mchana. Mimi fuata ndio mtu fulani, haiko hata mfalme, haiko kitu mu gouvernement ya Israeli. Mais parce que wanajua ke huyu akisimama hapa kwa hii ufalme peut-être ataangusha hii tawala yetu. Takapigiwa vita usiku na mchana. Sasa walionaka benye Mungu alitia Daudi bien avant.
Sasa wakapenda wamuue na hayamiliki ile kiti ya ufalme mbele ya wakati.
Ndio.
Kwa pa Daudi angeweza kwa kiti ya ufalme na mfalme wa kwanza angaliki na miliki. Sasa iliwezaka bidi unajua nini? Iliwezaka lomba juu Daudi arekipere ifasi kwanza. Mungu apige mfalme wa kwanza kupitia Wafilisti. Ni mule mu Mambo ya Nyakati ya kwanza nafikiri. Mkitao mu mbili kushuka kule chini kuanzia kuduze na kushuka, ama mwa kwanza mbili duze na kushuka. Sasa utakutana ke benye bitumaka Israeli napigiwa tena ilikuwa tena front ya Bafilisti na Waisraeli. Bakavamia bakapiga Sauli, bakaua bafisi ene ba Sauli kwanza. Akabakia Sauli yeye peke na mfanya wa kumsaidia silaha zake muvita. Sauli akamwambia gagi ya mkuki ni wewe peke. Sipendi kufia mikono ya hawa watu makafiri benye wajue nani? Benye wajue Mungu. Akasema hapana, siwezi weza kukuwa mfalme wangu. Sasa ikafika kwenye Bafilisti wanamfika kwa wakamchinja naye. Unaona pale maana wakaondoa juu akipiga kichwa banaondoaka ufalme yote deja. Mekafika wakati kwenye banamuua Bafilisti, ukiruka mu 19 maandiko nasema aseme Bwana akamuua Sauli na ufalme wake akamupa Daudi. Kwa Mungu akufalaka silaha akapigana na Daudi, hapana. Me Mungu aliweza utilize taifa ingine ipige Daudi kujina la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenye aliweza kupigania Daudi ile vita ni Mungu yeye pekee kupitia Wafilisti bakapiga mfalme akatoka.
Amen. Ni Mungu mwenyewe kweli kabisa.
Cha ajabu ufalme maandiko nasema Mungu akaipatia Daudi na Daudi anza hata miliki pale.
Ndio.
Mwenye alikiombea Daudi ile ufalme unajua alikuwa ni nani?
Kweli.
Samueli.
Ndio.
Alikuwa ni mwonaji wa nini? Wa Israeli.
Ndio.
Na ndio mwenye aliweza kumtawaza. Nafikiri ni vile.
Ndio.
Alikuwa ni Samueli mapataka ile maono ya kufanya Daudi amiliki ufalme. Sasa tukirudia kwenye tunatoka hapa nyuma kwenye angana fuatiwa munjia na wale wa Filisti. Sababu kamfuata akapanda yule na chini akasema hapana. Unaona hapa? Maana kuna hawa mwisho ndachoka na batanikamata wananiua. Binaisha. Meangalia kitu alifanyaka ya kwanza, kama wa kufanyizia sekuru ni nani? Ni Mungu yeye peke. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akafanya, yeye akamwambia Bwana, niruhusu nipande yulu unipatia watu mikono yangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa alionaka haezi weza na anategemea Mungu, ushindi wake ni Mungu yeye peke.
Amen.
Akaona kushinda yangu hapa kama Mungu aseme neno lolote naishia hapa.
Ndio.
Mimi kusemaka alo Samueli, mbona unipatiaka ufalme uko wapi? Nataka kufia huko, hapana.
Hapana.
Hakusemaka one nambililia Yesu babangu kama ndio vile wanatumia hata bafanya kazi kwetu, bakia wanitoshe mwe miti, hapana. Yeye akasema tu Mungu niruhusu nipande yulu unipatie hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamwambia tu Mungu niruhusu nipande unipatie hao.
Kweli kabisa.
Maana kwa utafikia unaona hapana mara hapa mimi wachunga na mimi sasa.
Ndio.
Bangati. Vita usiku na mchana pu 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 pu. Unaona Mungu mwambia Mungu, sasa mimi nipatie umeri umulozi mu mikono yangu. Nipatie wamwizi wa kila siku mikono yangu. Kani umwizi ngine na uluki. Yo yo. Baba, kila kitu mbuzi ziko nyuma ile nyumba pale. Na wajuzi na kuata wapi fungulo hizi wewe yote mniache. Mimi naambia tu Mungu nipatie, maana tu nipatie kwanza autorisation yazungurukie kisha uwatie mu mikono yangu. Sasa kuwatia mu mikono yake haiko sema Mungu awalete kwa amwambie njoo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile lomba pour que Daudi ajisauve mwa ile vita ilikuwa ni koma mwange damu.
Amen.
Sana ile vita aishinde. Mekusema nipatie mu mikono yangu, yani Mungu amuruhusu yeye peke ba fronte na kupatia nguvu ya kuwashinda, njoo ile pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni Mungu anaweza kupatia Daudi ni force ya kuwasubiri na akashinda ile vita.
Next.
Sasa ukipashie vita yetu pole mama, haiko vita ya mwili na nyama. Haiko vita ya damu na nyama, ni vita vya kiroho tunapigana na wafalme wa anga.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Meshia silaha ni priere.
Amina. Ndio.
Ile ni wakati ya zamani.
Hey.
Make Mungu anasema usiue. Me Daudi atawachunga na mpanga.
Aho.
Maandiko anasema akawasubiri mwa ile mji fulani.
Ndio.
Akachinja, akawararua wote. Kumwanga haiko sasa kuchinja mzee, bana kukata kichwa. Na Mungu anaona ndio haki. Maana unataka unamuingiza kisu. Mungu anaona ndio haki. Si nilimupa hapo.
Ndio.
Na hii ndio mapenzi ya Mungu kukanyanga adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akampatia ile mamlaka, akawapiga na akawachinja na akawashinda.
Amina.
Meshie Badui zetu hatutabadakia bisu, mipanga na kadhalika. Me mpanga ya kweli ni priere.
Amina.
Naomba Mungu nipatie haye mu maombi tu nimshinde.
Amen.
Ambia Mungu nipatie nguvu ya kupigana na hii magonjwa, ya kupigana na hizi problem.
Amen.
Na wewe simama kwa imani, omba Mungu utashinda.
Komi nabii.
Wewe unaweza kudaka kwa epe, okay. Sasa alishinda kutumia mpanga. Na mimi Mungu anipatie tu mpanga, aniruhusu nage mpanga wangu muife kazi. Mungu anabezona ile mpanga yako. Kwanza contraire, ukiambia Mungu akupatie mpanga au contraire, ukirudia mu maandiko, maandiko yanaongea mkitabu ya, nafikiri mkitabu ya Yeremia 48:10. Maandiko yanasema kwamba mtu anafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu alainiwe.
Yeye alaini.
Na ilainiwe, na alainiwe mtu mwenye anafanya nini?
Komi nabii. Akataza upanga.
Mwenye anataka zuia mpanga wake simwange damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkirudia mkitabu ya Waebrania 4:12, maandiko yanasema kwa maana neno la Bwana ni upanga.
Kweli kabisa.
Parole ndio mpanga. Mungu tena bezo nele epe yako. Upanga isimwange damu. Mungu anakuambia tena neno langu ndio mpanga yo peke. Tena wewe tumie ile mpanga kwa frontier adui yako.
Amen. Kweli kabisa.
Tuko na besoin ya kutumia ndio priere.
Komi nabii.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani shia ni priere ndio nguvu yetu na sisi kwa affronter muovu na kwa affronter ma probleme za kila aina.
Ah.
Parce que tunategemea nani? Tunategemea Mungu. Na ufikia mnivo ya Daudi akamwambia Mungu nipatie hapo, niambie niwachunge. Unaona huu wana hapa. Alikuwa petit fulani hivi. Na alikuwa na imani za mwingine ngazi.
Ndio.
Bwana niruhusu nipande wanipe. Unipe hapo. Ni wangoyo ni uwatie mikono yangu.
Kweli kabisa.
Meko kuna nyingine vita inawezi shinda kama mwambia Mungu akuruhusu baingie mu mikono yako. Mungu akuruhusu ushinde ile vita. Sasa kuona peut-être niko na wakimbia juu ingaliki akili yangu mie peke kuwakimbia. Hakuna someone ningiwaafronter mais mi peke siwezi waweza. Mais akaona il faut pour que niende kwa ruhusa ya Mungu na niruhusu yeye peke niwafate.
Amen.
Sawa mimi Mungu niruhusu na mie ijaribu nishinde munjia ya priere.
Baba niruhusu.
Meko uko négliger maombi. Utashinda ai. Uko négliger kipindi ya priere humu. Utashinda ai na wewe ya. Japo ziko.
Ziko kati.
Yesu anasema bien, hauwezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Meujikane kwanza na uchukue msalaba wako gani? Wewe peke. Sasa ile msalaba ni haki ya kila Mkristo.
Ndio.
Sasa nikianza yangu mtakimbia. Sasa unadhani sasa 10 na mweko na yake ni mingi kushinda yako. Sasa kuamini Yesu haiko maisha ya kukula nyama kila siku starehe. Ifo tu kukua ile yako kabisa. No ibebe. Na pour que ufuate Yesu bien ifo inakuwa. Mungu haiko mtu mwenye ana akili mwasemaka vile. Maki ile msalaba iko. Kwa mwenye yake kama ni nini sijui, jaribu siku za mingi, maprobleme ziko mingi sana. Mimi kama na mie njoo yangu muimani na mie. Uko tunatetea mwa nasema sisi ndio alisema kama na mie njoo yangu. Msivunjike moyo juu ligonjwa sisi nilikuwa nasema hapa. Tuambie Mungu awatie mikono yetu. Tuliamini anasema bi kama mimi sio Mungu wa wafu bali ni Mungu wa walio hai.
Kweli kabisa.
Tufunge na andiko moja tupunguzie hapa. Tusikule wakati yote. Somee kitabu ile kitabu ilisoma. Kitabu ya Yeremia 17 mstari wake wa 7. Tunafungia pale.
Yeremia
Tunakuwa msa 11 deja.
17 mstari wake wa 7 inasema
Yeremia 17 mstari wa 17. Samahani, mstari wa 7 usiende mbali. 17 7 yake.
17:7 inasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
7 inasema nini? Ndiyo. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye Bwana ni tumaini lake na nini?
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Maana ndiyo ndiyo
Hautaona hofu wakati wa
ndiyo
hari ujapo,
ndiyo
bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika.
ndiyo. Unaweza achia pale ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko nasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana
Amen.
na kufanya Bwana kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutegemea Bwana tuko na baraka. Ile ni kitu ya ngapi? Ya kwanza.
Ya pili, nje ya kutegemea watu tuko na laana. Nje ya kutegemea nani? Ni laana. Ndiko alisema kule mwanzo ke amelaaniwa mtu yule anayemtegemea nini? Mwanadamu. Japo kama utegemee Mungu unategemea mwanadamu. Meshika tuliamini Kristo, fo tuwe tegemea, tuwe mtegemea.
Ndio.
Kumwamini kama yeye ndio yote. Problemu ya kidogo sikutingizaje kutoshi kumsingi. Problemu ya kidogo kwanza contraire, problemu zilikuwa zinakia zitongezee nguvu ya kuomba.
Ndio.
Ile mzazi sema akaseme kumwangalia sasa, oh Mungu amkemea mapepo nyie, hii ni kanisa gani? Okay, Mungu asitie mndugu fulani tunaka tutazingia mwana shi. Utamwacha sasa rukaruko Mungu, ah ah. Tutazi affronter na shie. Bwana Yesu asifiwe. Meko mwenye haumake mmoja wana maproblemu yakose.
Amen. Ndio.
Kumbe yake anakuwa maisha ya bila tujo wake. Oh, huwa aendage maombi yeye. Ah ah, kwa problem hamna problem zimwa nyina. Wewe unateseka. Kumbe ana me ngoja sasa Mungu ampige jaribu fulani. Eh bwana. Anataka piga na jeûne yake ya 4 jours na bila intervention ya mtu.
Amen.
Kumbe ya dépendre na hali yenye iko. Omba Mungu, silaha ya kanisa ni prière. Nguvu zetu ni maombi.
Maombi.
Usichunge tu upate problem ndio wewe kama unaweza kia mprière na wewe.
Ndio.
Mungu na niko hapa vraiment siku unaniona mimi nasumbuka sana usiku na hapana maka problem ya vile. Mwategemea Mungu ajalishi ni wakati gani. Atapiga magoti ataomba Mungu.
Amen.
Amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana kumfanya kwa kinga lake.
Amen.
Protection yangu ni Yesu. Ndio ile andiko pale. Maki hauamini nje ya yeye. Haijalishi ni batao kwambie, unaona imani ya Témoins de Jéhovah. Mzazi kwambia kwa mke, kwa mtu mwenye ilomaka pour qu'il apone bamuongeze damu. Mais ile imani ya baruhusu kama mtu anaweza pokea damu ya haiko yake. Make damu mwa kutaka kama unajua ile kiisha, hawana imani kama ndiza kwa na grupe mwana mzee pale, mimi namuongezea anaishi tena. Hawana ile imani. Wakamwambia maka mtu ashakuwa mswe ndani, alagoni. Mange tu ama kufa ama kupona. Mais so mwana anakuambia solution tu hapa pour mtu apone. Haiko si mara sio tunategemea Mungu. Ndio Mungu tutamtegemea kama kuna hali nyingine ya Mungu anaweza ona anasema hapa vraiment ni Mungu yeye pekee. Mais solution ni damu. Bakwambia mtu uko mswe, bakwambia kakake nani familia watemwe. Damu ndio solution. Akasema hapana, shatuamini ya kutegemewa ya kutiliana madamu ndio tuishi. Ni Mungu ndiye anatuchungaga shie, damu haichunga mtu. Bakaamini vile. Akasema mara hapana. Maji akufa na Mungu mnaona kama ni kukufa, okay, kuishi ni Kristo. Boni kuishi ni Jehova na kukufa ni Jehova na kama niseme hai. Kuishi ni Jehova na kufa ni faida kwa Mkristo wa kweli. Ndio na wewe wanaamini wewe hivi. Bakasema hata sama mwenye anataka kufa ndio mtakuwa na moa zile kwa maisha yake, si ni vile basi. Mama, tunataka kufa tukufanya hai. Eh bwana, mimi imani yangu hainiruhusu. Kama nikukufa, kazi ya Mungu ifanye nini? Ifanyike. Unaona ule? Sasa inafika kunifanya yuko pigania ndio maisha yake yeye peke. Haiko hata maana maisha yake kibinafsi ndio iko natetea ile saa. Meakosha ke ava hapa kama ni kukufa, sasa maana magonjwa kama mimi naasi imani. Uzima tu niishi mwa dunia ya kupita ni asi Kristo hapana. Kama ndio iliandikiwaka hivi leo, hata tu mapenzi yake fanya nini? Na kakufa. Mewe ndutu ya mshingo ya mtoto anakuambia ulete deni wa ichinje na sede. Tumwache kama ni Mungu ndio alipenda vikuwe vile. Unaona zile maimani, ile ni ngazi ya imani ile. Haiko fasile ile. Makwambie wewe sasa hapo ndio tusemee hapa. Kama ni kufa yuko mikono yako, kama ni kuishi ni mikono yako, desema na chakula nini? Kama ni kukufa mimi siamini kama kuua mtoto kwa maombi ya watawa ndio mko Mungu. Siamini uzima uko mudamu ya bata. Siamini kwa mfumo ndio solution yangu ni Kristo yeye peke. Kama ni kukufa nikufe.
Amen.
Na mko na ile imani sasa.
Amen.
Ndio imani ni. Maana ndio ngazi ifo tufikie amo ile
Kabisa.
ya imani pamoja na kumtegemea Mungu.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno lake kwenyu na kwangu. Amen.